Rahmatullahi wal barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah amma birahmatihi jami' al-anam wa hada man sha'a minhum ila din al-islam wa athaba at-ta'i'ina fa adkhalahum darus salam wa waqahum yawman 'abusan qamtarira wa saqahum rabbuhum sharaban tahura وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا فتبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الطاهر المطهر النبي العدنان صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. أما بعد. Waheshimiwa waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani naziomba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwanza tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo anaijalia kwetu kwa kuwa bado tuko ndani ya Ramadhan na leo sasa tunaingia siku ya saba. Kwa lugha fupi kabisa tuko mwishoni kabisa mwa kumi la kwanza la Ramadhani ya mwaka huu, kumi ambalo tumesisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba tunatakiwa tupate huruma ya Mungu. Ni kumi la huruma ya Mungu, kumi la rahma. Lakini katika kusaidiwa ili tuifikie hiyo rahma, basi shaitani ashafungwa na pepo zikajipamba na milango ya pepo ikawa wazi. Ala kulli hali, kuna vishawishi vya kuipata huruma ya Mwenyezi Mungu. Mazingira ni salama na vishawishi ndio hivyo. Sasa leo tupitie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hadithi hii bado inajaribu kukubembeleza au inajaribu kutubembeleza na kutukunjulia ukubwa na fadhila ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa sisi kuwemo ndani ya Ramadhani. Lakini inakukumbusha kwamba una nafasi ya kurekebisha mambo ama nafasi ya kupata msamaha pamoja na lukuki wa makosa tulionayo. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema vitu vinne takriban. Vyote hivyo vinataka kukubeba, lakini cha kufurahisha ndani ya hayo ilitajwa Ramadhan. Katika hayo mambo manne au matatu imetajwa Ramadhan, na kwa sababu sisi kumi la kwanza bado tunazungumzia uzuri wa Ramadhan, ubora wa Ramadhan, umuhimu wa Ramadhan kwenye maisha yetu ya kiimani na maisha yetu ya hali halisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Huraira muttafaq alayhi, ni katika daraja za mbali kabisa katika daraja za ukubwa wa hadithi ama kusihi kwa hadithi, kukubalika kwa hadithi. Muttafaq alayhi ni katika zile ziko kwenye kilele kabisa cha mafanikio ama cha kukubalika kwa hadithi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salawat ila as-salawat am as-salatu ila as-salat wal-jum'a ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffarat lima bainahum am lima bainahunna idha ijtuniba al-kaba'ir. Hadithi nasema swala moja mpaka swala nyingine na Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffarat lima bainahunna idha ijtuniba al-kaba'ir. Kuna mambo mawili hapa nasema Mtume, swala mpaka swala, aljuma mpaka Ijumaa, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, ni kafara, ni kafara ya madhambi yote yanayopatikana hapo katikati. Yaani ukiswali swala ya asubhi akhalafu ikatokea umefanya ya kufanya hapa katikati kwenye saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 7, ukaja ukaswali swala hii. Sasa yote yaliyo kati ya hii swala na ile swala ya mwisho ile Ulioswali mwishoni, yale yote yatakuwa yamepata kafara, yatakuwa yamepata kafara, yatakuwa imefunikwa, yatakuwa imefunikwa, yamesahaulishwa, yamehamishwa kwako, yamepelekwa sehemu nyingine kabisa, hayaonekani kwako. Lakini ukijaliwa tena binadamu ukavuruga tena kwenye dhuhuri mpaka asri, akhalafu ukasali swala la asri, inakuwa pia ni kafara ya yale ambayo makosa yatakayopitika pale katikati. Na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, kuna makosa mengine katika swala hayakatiki, hayaondoki, hayaondoki kwa swala tena, yanabakia bakia, mabaki mabaki, makombo makombo, yenyewe Ijumaa mpaka Ijumaa na yenyewe yatapitiwa hapo katikati. Akhalafu yatakayobakia hapo katikati, swala zinaendelea, Ijumaa zinaendelea, lakini bado imekuganda. Basi ikikutokea Ramadhan, Allahumma Allahumma taqabbal, Allahumma arhamna bi Ramadan, Allahumma kaffir anna bi Ramadan. Kama ikatokea na Ramadhani ikakukuta tena, basi yale ambayo yaliyobakia bakia kati ya swala, kati ya Ijumaa na yenyewe yatapitiwa na Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani inakuja kuchukua eneo kubwa sana ambalo la miezi karibia 11, makosa yote yaliyokuwa hapo katikati yanafutwa. Lakini idha jtunibal kabair, sharti lazima uwe umejiepusha na makosa saba yale makubwa. Yaani unaweza ukawa umefanya kweli dhambi ndogo, lakini kwa sababu hujajiepusha yale makubwa, na hii ndogo pia haisamehewi. Watu wengi tunaamini dhambi ndogo, ukiulizwa hapa si unaweza kusema ni ipi? Kwa sababu sisi tunaodhania ni ndogo, kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Watahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, mnadhania kwamba ni kosa dogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, lina madhambi makubwa sana. Wa mu'dhamu nnari min qillati sharar, moto mkubwa huwa unasababishwa na cheche ndogo. Hizi cheche ukidharau, la tahtaqaranna shay'an mahma kana saghira, usidharau kitu kwa namna yoyote, kwa sababu kila kitu kina athari yake, kina matokeo yake. Hata dhambi mara nyingi tuna tabia ya kudharau, au kumdharau mtu, au kudharau neema, amalun salih. Kwa mfano mtu anaweza akasema bana, mimi nitoe shilingi 500 bwana. 500 itasaidia nini Sheikh? Sheikh alikuwa anazungumzia masuala ya mamilioni, masuala ya laki, masuala ya maelfu. Sasa hii 500 hii bana haiwezi. Yaani ukaidharau ile 500 kwa sababu ukaona ni ndogo, au ukaona kumshonya mtu, kumdanganya mtu, ukaona kama jambo dogo, kama utani vile. Kwa hiyo umedharau dhambi ama umedharau khair. Yote hayo yanaweza yakapelekea ukakosa msamaha ambao unahusika nayo, kwa sababu sharti la kusamehewa ya madogo ni kujiepusha na makubwa, na haya madogo yenyewe huyajui, kwa sababu unachodhania wewe ni kidogo, kwa Mungu ndio kikubwa. Kwa mfano, washahadatu zur min alkabair, ashahadatu zur, miongoni mwa makosa makubwa kabisa mazito ni mtu kutoa ushahidi wa uongo. Yaani labda una rafiki yako, mshikaji wako au ndugu yako, mpambe mwenzio, si chawa mwenzio. Kwa hivyo ukaona kwamba si mshikaji huyu, ngoja nimsaidie. Kwamba bana fulani amefanya saa, shekhe fulani hawezi kufanya hivyo bana, shekhe mimi ndio nilikuwa naye shekhe, hakufanya hivyo bana. Kwa sababu watu wanakuona wewe, wanakuamini. Wanasema basi bana shekhe fulani amesema bana kwamba alikuwa naye bana, hamna tatizo. Kumbe wewe umechokifanya pale ni kumlinda mshikaji, kumsaidia mshikaji. Kwa hivyo pale unakuwa umetoa ushahidi wa uongo, lakini wewe umechukulia simple tu kama unamstiri, unamhifadhi, unamsaidia, mambo yaishe, tuendelee, basi umetake easy. Lakini kutoa ushahidi wa uongo, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Mungu amewasifu wale waja wake usafi kabisa, wale waja wake waungwana kabisa, wale waja wake wenye kumuelewa ni wale ambao walladhina la yashhaduna zur, wasioshuhudia uongo, wasiotoa ushahidi wa uongo, wasiojipeleka kwenye mambo ya uongo. Kuna mambo mengine yanakuwa ni ya uongo afu unajipeleka na wewe pale, au unaenda kutoa ushahidi wa uongo. Uongo wa mabwana, si mnajua ni katika dhambi ambayo tumeidogesha sana.
Sagharnaha tasghira, tumeifanya kuwa ni ndogo sana, lakini ni kubwa kwetu sisi, ni ndogo, ni kubwa. Sasa Ramadhani unasamehewa madhambi madogo madogo, lakini kwa sharti la kujiepusha na madhambi makubwa. Kutoa ushahidi wa uongo ni katika madhambi makubwa, lakini sisi mitaani hatuchukuli kama ni dhambi kubwa. Sisi tunaamini dhambi kubwa kwa mfano ni dhambi sijui mtu anaweza kaona kwamba dhambi kubwa kwa mfano kwa haraka haraka anaweza kadhania dhambi kubwa sana labda ni wizi, lakini wizi sio katika dhambi kubwa. Yaani kwa sababu tu mtu ushawahi kuibiwa ukarudishwa nyuma kimaendeleo, sijui ukafanya fanyaje, basi wewe unafikiri kwamba minal kabair, kwamba hilo ndio Sheikh, wallahi wezi ni watu wabaya sana Sheikh. Sheikh mwongo na mchawi na mwizi Sheikh ni watu wabaya sana, wanarudisha nyuma sana maendeleo Sheikh. Hawa watu Sheikh hata mtaani hawafai. Hawa Sheikh kwenye jamii Sheikh wakionekana hawa ni kweli ni makosa kabisa, lakini hayaingii katika al-kabair. Hili moja la wizi laliingii, lakini ile la uongo limeingia. Sasa unaweza kushangaa kuiba na uongo, mbona hii? Hapana, Mwenyezi Mungu ana hekima, kwa sababu hata huo wizi mara nyingi unatokea kwenye uongo. Kwa hiyo ameharamisha, ameweka uongo ni kwenye kosa kubwa zaidi kuliko hata cha ambacho unaweza fikiria wewe kinaweza kikawa ni kikubwa sana. Kwa hivyo makosa mengi tunayoyadhania ni makubwa yanawezekana sio hatujaelewa vizuri, na yale tunayodhania ni madogo hayo ni makubwa sana, yanaweza ikapelekea Ramadhani ikaenda hatta nsalakha walam tukaffir anka sayiatik. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam raghima anfun man dakhala alayhi Ramadan hatta nsalakha walam yughfar lah. Ramadhani imeingia mpaka mwisho, akhalafu bado unatoka na madhambi yako yale yale. Kwa sababu gani? Kwa sababu una makosa makubwa uliyoyafanya, tena sio jana wala juzi, umeyafanya kwenye maisha yako huko, yanakuwa yanafanya yanakukinga usipate ule msamaha. Kila msamaha unapotaka yenyewe yanazuia, yana protect kafara. Akhalafu ili neno kafara mtaani linapotumika halitumiki vizuri. Ukisikia kwamba saumu mpaka saumu ni kafara ya yaliyopo katikati, na swala na swala ni kafara. Sasa watu wengi wanajua kafara, wenyewe wanajua ni makafara, wanasemaga makafara wenyewe. Yaani kwa mfano mtu anasema yule shekhe bwana yule anapenda makafara yule. Hey, usimuone hivyo bwana. Yule mwanamke yule shekhe anapenda makafara bwana yule. Mimi bosi wangu shekhe, bosi wangu mimi shekhe anapenda sana makafara bwana. Bwana unajua sisi bwana, basi kafara imehusishwa na swala gani? Ni mambo kama vile ya uchawi fulani hivi, ama ushirikina, kwa maana ya wenyewe wanasema maki uchawi na ushirikina. Ushirikina mtu anaweza kuwa amechanjwa chale kwa mfano, au mtu labda ameshikashika kitu fulani, watu wanasema ni ushirikina. Of course inawezekana ikawa ni ushirikina, wakati fulani ikawa ni tiba. Mambo ya ufafanuzi ni muhimu sana wakati baadaye. Lakini almuradi kafara tunaizungumzia hapa, hatuzungumzii kafara hiyo ya kwamba mtu kamtoa kafara mwenzie. Usimuone yule bwana tajiri vile katoa kafara. Usimuone yule bwana anafanikiwa amepanda cheo bwana, kile cheo shekha amemtoa kafara baba yake. Sio kafara hivyo tunavyozungumzia. Saumu kafara maana yake ni kama dhamana. Dhamana. Yaani kama vile mtu anatakiwa afungwe akhalafu akaonekana afanyiwe dhamana. Kwa hiyo kafara inaingia kwenye sehemu kama ya dhamana. Ndio tunaposema kwamba swaumu mpaka swaumu ni kafara ya yaliyopo pale katikati. Yaani inayadhamini yenyewe kuyachukua, wewe ubakie salama. Swala mpaka swala inadhamini yale makosa yako yenyewe. Yaani kama vile mtu anataka kupelekwa mahabusu, mtu mwingine anakuja na kudhamini ubakie salama, ubakie huru. Kwa hiyo swala inachukua yale makosa ambayo yalikutia hatiani kwenda motoni kwamba umemuudhi Mwenyezi Mungu, yenyewe inayachukua, inayaficha, inayastiri, inayakulinda nayo. Kadhalika Ijumaa mpaka Ijumaa ni mdhamini wa yale yote, wewe ubaki salama. Kwa hivyo bwana, haya ndiyo yale mazuri ambayo nimetaka kuwaletea katika mchana wa leo, ili mjue kwamba sasa mmepata mdhamini. Amamakum dhamine, mbele yenu kuna mdhamini wa makosa mmeyafanya, mtumieni vizuri. Maana mtu hawezi kukudhamini tu kama hakujui. Hawezi mtu kukudhamini bila kujua tabia yako vizuri. Hawezi akakudhamini bila kujua wewe shughuli zako ni zipi, uaminifu wako ni kiasi gani, ukaribu wenu uko vipi. Sio kila mtu unaweza kumwambia mtu akamwambia bwana Sheikh, hapana mimi kwa nyumba, umesema nyumba, hapana Sheikh, mimi sina ile nyumba yangu haina hati bwana.
Ile anasema bana, ile haina. Sheikh, unajua mimi sasa hivi kidogo na mambo yangu hayajakaa vizuri. Mimi nafikiri labda ungetafuta watu wengine. Anaogopa kukudhamini kwa sababu ya mambo yako, makando kando yako ulionayo. Sasa Ramadhani imekuja, tunatakiwa tuoneshe sifa za kudhaminiwa, tupate vigezo vya kudhaminiwa, tuoneshe tabia za kudhaminiwa. Ndio maana Ramadhani ni kama mtambo wa kurekebisha tabia, ikiwemo hiyo ya uongo, unaambiwa acha. Sijui mambo ya akl mali yatima, acha. Yani qadhfu almuhsanati, acha. Unaambiwa makosa mengi mengi ndani ya Ramadhani uyaache. Ukiacha yale, maana yake umepata sifa za kudhaminiwa makosa yaliyopo kati ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, kwa sababu umefikia vigezo na masharti umetimiza. Ndio maana man la yada qawla zur wala amala bi falaysa lillahi haja min an yada ta'ama wa sharaba, asiyeacha uongo, asiyeacha kushuhudia uongo, asiyeacha basi Mungu hana haja ya somo yake, kwa sababu somo haiwezi kukusaidia ukiwa una makosa makubwa. Sharti jiepushe na makubwa, yenyewe itakubeba kwenye haya mengine madogo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tuwe Ramadhani yetu ya mwaka huu ni kafara ya madhambi yetu inshallah. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie pia tuwe ni watu wa kujiepusha na makosa makubwa. Kuna siku mbili tatu tutabidi tuyalete kwa orodha kwamba makosa gani ni makubwa ambayo inaweza kapelekea Ramadhani ikaandama mpaka ikazama, akhalafu ukawa hujaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba umepata kafara, umepata mtu wa kukudhamini pale katikati. Tutabidi tuyalete ili tujisaidie kujiepusha, ama tukawaambie na wengine waweze kujiepusha, kwa sababu lengo tu sisi ni hii Ramadhani hatimaye iwe ndio the best Ramadan katika Ramadhani zako za uhai wote. Kwa sababu ukishajua vitu vingi, hichi naacha, hichi naacha, nifanye hivi, nifanye hivi, ukishavijua inawezekana ikawa ndio Ramadhani yako bora kuliko zote. Na sisi mashekhe ndio tunataka hivyo. Tunataka muumini wetu Ramadhani imemkuta hai, basi aitekeleze katika ubora kabisa, na ikishindikana basi ni kwa madharura, lakini vile vya kuwezekana vyote viwe vimewezekana insha Allah. Baada ya maelezo hayo, nafikiri kesho tutakuwa kwenye kipindi kingine tena, tutayaleta yale ambayo yanahusisha ubora wa Ramadhani, yaliyomo ndani ya Ramadhani, fadhila za Ramadhan, uzuri wa Ramadhani, na namna gani tunaweza tukanufaika na Ramadhani fi duni wal ukhri. Kumnufaika kwenyewe tupate manufaa ya hapa duniani na tupate manufaa ya akhira, kwa sababu Ramadhani imebeba dunia na akhira yetu. Ina uwezo wa kutengeneza, Mwenyezi Mungu ameibariki itengeneze maisha yako, lakini pia inatengeneza akhira yako. Na mwenye akili, man ightanama bihima, ni mwenye kunufaika na yote hayo mawili, kunufaika na dunia yake na akhira yake inshallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bitaqwati wal istiqama wa a'idhna rabbana min mujibati nadama. Allahumma ya alim al bayan wat tafasir, hajatuna ilayka kathir, anta rabbuna alim biha wa khabirun wa basir, faqid hawaijana ya rabbal alamin. اللهم اقض حوائجنا يا رب العالمين. اللهم يسر أمورنا وكن لنا ولا تكن علينا، وعافنا واعف عنا. اللهم إنا نسألك حجة وعمرة وزيارة. اللهم أكرمنا بالحج والعمرة والزيارة. اللهم ربنا ارزقنا الحجة والعمرة والزيارة. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وصدقاتنا، واجعلنا اللهم من عبادك المفلحين ومن عبادك المهتدين ومن عبادك المتطهرين ومن عبادك الفائزين. برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين.